Part 3. This one is it's a short one. Kwa hiyo akasema kilichonifanya nikuelezee hii story ni kwamba kuna part tulizungumzia kuhusu mambo ya nyota, soul ties. Anakwambia the guy tokea niwe naye, yani ni mtu wa kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa. Kwa siku nikigombana naye tu unaona kabisa mambo yake hayaendi sawa. Kwa hiyo yule kaka akagundua kwamba huyu nikiwa na huyu mwanamke mambo yangu yote yanafanikiwa kazini, kwenye biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sina mapenzi naye, ila nataka nimtumie kwenye mambo yangu. Kwa hiyo kaona kwamba siwezi kumuoa kwa sababu this woman is too smart for me, kwa sababu yani anasema kuna vitu mwenyewe aligundua kwamba the woman is so smart. Kwa hiyo akamwambia mimi huyu dada sijagundua kama I'm that smart or I'm that potential. Pindi nani baada tu kugombana naye nikagundua kwamba mimi, akaanza kutambua ile self worth, akaanza kujijua kwamba okay, mimi ni mtu aina fulani, mimi ni nini nini, umeona? Yani akaanza kugundua thamani yake. Kwa sababu alipogombana naye vile ile kisa nilio mimba ni kwani hayuko sawa, anajiona sina thamani, sina mvuto, sio mzuri, sio unaelewa. So akamwambia sasa nilivyoachana naye tulivyokaa ile sio miezi mingapi, mwezi amini, ni aliporomoka kiuchumi, hakuna maelezo. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba this man yuko na mimi kwa sababu ya nyota yangu. Akiwa na mimi anakuwa anafanikiwa sana. So akakama na njia ya kwamba in order to keep that woman nimzalishe, kwa kuna kitu ambacho kitanikutanisha mimi na yeye tu kwa vyovyote, and that is a child. Nikamwambia he, kumbe. Kwa hiyo akaniambia kwamba nizalie. I'm sorry, mimi siko hapa kujudge wala siko hapa kusema watu, ila eti nizalie nitakuoa, utalia kuzidi hata mtoto mwenyewe au na kaka zangu. Kuja niendelee na story, sije nikaongea vingine bure hapa. Basi ndio hivyo, nikamwambia ndugu yangu, akasema na hiki kilichonifanya nikutafute kuhusu mambo ya nyota. Hayo mambo ya nyota ni, yani hivyo vitu ni viko real. Wanaume wanatumia nyota zetu, na pia kuna baadhi ya wanawake tunatumia nyota za wanaume. So nikamwambia sasa, wewe hapo wewe umeshauri vipi? Yaani wewe umeamua? Akasema mimi hapana. Inavyoonekana yule dada bado anampenda yule kaka, ila tu kwa sababu anang'ang'ania. Ndio nikamwambia sasa, ndugu yangu, all the toxicity, sijui toxicity hivyo hivyo alizokuoneshea bado unataka uolewe naye, kwa sababu kama ameweza kukufanyia hayo matendo kwenye girlfriend na boyfriend, let me tell you something, kwenye ndoa ndo ataongeza, yani itakuwa double the dose. Kama aliweza anakudharau au kwenye ndoa ni atakufanyia 10 times na hicho anachokufanyia. Dada naona tu hapa anakupa kwepa, hajibu. Anafanya fanya hivi. Nikamwambia okay, all in all that is your life. Kama utaamua kuzaa naye wewe zaa naye, kitakachokukuta anyway, tusiweke negativity, hebu tujaribu kuweka positivity. Lakini kwangu mimi I'll stick with negativity. That guy has no good intentions to you and that guy is toxic. Kwamba anayokufanyia, kwamba hata ukimkuta yuko on bed na mwanamke mwingine, wewe usipanic, eti kuwa kama wanawake wa kizamani. Hata ukimkuta mume wao na baba anachepuka, wao wanasema ndo mume wangu, ndo wanaume walivyo. Baba karibu, na akirudi nyumbani unamuogesha. What the fuck? Hivi kwa nini kutengeneza system kwamba ukicheat mwanaume na mimi ni cheat, afu tuone kama na maana wao na nyinyi wanaume mnajifanyaga ya kwamba nyinyi mna mioyo, mkichitiwa mwezi mkasamee. Sisi hapa sisi ndo nyinyi mkicheat hata mara 20, baby nisamee. Hebu tupende, tuanze kuwapa the test of your own medicine. Cheat na sisi to cheat. Yeah, does it sound fair? Msije mkasema kwamba mimi ni feminist. Mimi sio feminist, but trust me, kwa wanaonielewa watanielewa. Asikwambie mtu. Mnaona nyinyi maumivu mnayopitia kwamba sisi tukicheat na sisi tunapitia hivyo hivyo. Alafu sasa ndio ukute ile wanaume alijua kufanya reassurance, yani lipolipo tu pale mbele yako, nakupenda, nakupenda. Linakuja tu, kwani si ushasamee.
Unaweza kupiga viboko, mimi ningekuwa napiga viboko kwa kweli. Like why nyinyi, yani nyinyi mkifanya kwenu ni sawa, sisi tukifanya dunia nzima itajua malaya, malaya, malaya. Nyinyi hamfanyi huo malaya. Mnataka tuangalie tu, mtuletee magonjwa ndani, mtuletee manuksi, mambo hayaendi ndani, mnataka mtuletee ndani na sisi tumekaa tu ndani. Yani nishasema mimi hata nikiona miaka 50 I'm very much okay with that. Lakini what I know is I am protecting my peace, I am protecting my spiritual life, I am standing on the right path or standing on the right way. And let me tell you something, mimi nachoamini kwamba good men wako huko wengi tu ambao wanajua thamani ya mwanamke ni nini. Ukiona una date kiumbe cha huyu, kama mfano huyu kaka huyu, just know that you're not dating the right man. Just know that you're not dating the right man. That is all. Naombeni komenti zenu. Je, are you willing to go down for such kind of relationship? Kwamba kwa sababu anakuprovidea kila kitu, kuona wewe ukae hapo, hata akicheat, akikuletea magonjwa wewe, mimi na nitoe kwenye hilo kundi. Till next time, bye.